Karibu katika update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu langu ni kukufahamisha yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Kikubwa zaidi, endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea zile zote ambazo ni muhimu na ni kubwa kuliko ambazo tunaendelea kukujuza. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nikombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo ni muhimu na zile ambazo ni bora zaidi. Maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi na ni kitu ambacho tunakitazamia kwa muda mrefu ili kuweza kujuzana taarifa zote ambazo ni bora na ambazo tunaendelea kufahamishana. Sasa kubwa zaidi ni siku chache baada ya FIFA kuiamuru Simba Sport Club imlipe striker Mkongomani Doxa Gikanji milioni 110. Uongozi wa timu hiyo umeibuka na kukiri kuwa ni kweli wamepokea taarifa hizo, watazifanyia kazi kwa ajili ya kuweza kurejesha timu katika hali ambayo ni sawa bin sawia. FIFA imeamuru Simba kufanya hivyo baada ya kuvunja mkataba wa mchezaji huyo. Walimsajili Januari 2021, lakini walishindwa kumsajili dirisha la CAF Agosti 2021, wakaamua kuvunja naye mkataba na ndipo wachezaji huyo alienda FIFA kulalamika kuhusiana na swala lake la kuweza kuvunjiwa mkataba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, amethibitisha kupata taarifa hiyo na kusisitiza kuwa wataifanyia kazi. Kwa sasa hawezi kuzungumza chochote hadi bodi itakapokaa na kuamua nini wakifanye kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hilo ambalo limewakuta klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu ambao wanaendelea kutafuta kilicho bora zaidi. Ni kweli mchezaji huyo tulifanya naye mazungumzo na kumtumia mkataba. Lengo lilikuwa ni kumtumia kwenye mashindano ya kimataifa kipindi tulipofika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, aliweza kusema Murtaza. Hatukuweza kukamilisha usajili wake kwenye mashindano hayo, ndiyo maana hakuonekana kwenye kikosi cha Simba. Tumeshtuka kuona faini hiyo, sitaweza kuwa na jibu la moja kwa moja kwamba tutalipa, ni lazima tukutane na kujadili kuhusiana na faini hiyo ili kuweza kujua ni wapi ambapo tunapaswa kufanya na ni kipi ambacho tunaweza kukifanya ili kuweza kuondekana na adhama hii. Mbali na deni hilo waliloamuliwa kulipa, Simba pia wapo kwenye kesi ya kutakiwa kulipa milioni 294 kwa kosa la kukiuka usajili wa winga wao wa zamani Shiza Kichuya ambaye waliweza kukiuka usajili wa mchezaji huyo. Ila Simba ililimwa fedha hizo baada ya klabu ya Pharco FC ya Misri kulalamikia kitendo cha timu hiyo kumsainisha au kumsaini na kumtumia Kichuya akiwa na mkataba uliotokana na dili walilofanya mwaka juzi ambalo liliweza kutazamia kuwepo kwa mchezaji huyo ambaye ni Kichuya. Lakini kubwa zaidi ni FIFA yaweza kuanza rasmi kutaka Simba kuweza kulipa deni ambalo wanapaswa kulilipa mara baada ya mchezaji huyo kuweza kutakiwa kuwa ndani ya Simba, lakini mara baada ya Simba kuweza kutofikia lengo ambalo walipaswa kufikia, wakaweza kuachana na mchezaji huyo na mchezaji huyo kuamua kwenda kushtaki ili kuweza kulipwa kile ambacho anaona kwake ni sahihi na ambacho kinaweza kumsaidia yeye katika nafasi moja au katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Hii ni mara baada ya kuweza kukaa kwa muda mrefu na kuweza kutazamia kwamba Simba wana kipi chaweza kukifanya mara baada ya Januari kuweza kusajiliwa na klabu hiyo, lakini Agosti wakaamua kuvunja naye mkataba, ambapo wakaamua kuvunja naye mkataba na ndipo mchezaji huyo akaweza kwenda kuwasiliana na FIFA ili kuweza kwenda kupata haki zake ambazo ni za msingi, na nahisi kwamba klabu ya Simba imeweza kumuonea. Lakini Murtaza Mangungu ambapo tumeweza kuzungumza naye, inaonekana kwamba ameshtushwa na jambo hili, lakini pia kitu kingine ambacho kimemshangaza ni faini ambayo ameweza kupigwa kwa ajili ya kuweza kumlipa mchezaji huyo, na akiwa anatazamia kuhusiana na kuonekana kwa mchezaji huyo, kutokuonekana kwa mchezaji huyo. Hapa nikinukuu ambacho ameweza kukisema, ameweza kusema kwamba ni kweli mchezaji huyo tulifanya naye mazungumzo na kumtumia mkataba. Lengo lilikuwa ni kumtumia kwenye mashindano ya kimataifa kipindi tulipofika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Hatukuweza kukamilisha usajili wake kwenye mashindano hayo, ndiyo maana hakuonekana kwenye kikosi cha Simba. Tumeshtuka kuona faini hiyo, lakini sitoweza kuwa na jibu la moja kwa moja kwamba tutalipa.
Ni lazima tukutane na kujadili kuhusiana na hichi. Hii inaonekana kwamba ni jinsi gani Murtaza Mangungu ameweza kuingia katika sehemu au ameweza kuingia katika utata mara baada ya kusikia faini hiyo ambayo imeweza kutolewa na FIFA na mara baada ya kusikia malalamiko ambayo mchezaji huyo ameweza kuwalalamikia FIFA na akidai kwamba anahitaji kulipwa kutokana na kile ambacho Simba ameweza kumfanyia. Lakini tukitazama ni kwamba kweli waliweza kuweka mkataba au kuweza kumtumia mkataba, lakini swala likaja kwamba ikaweza kushindikana kutokana na Simba waliweza kutoridhia au kufikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea, na mara baada ya hapo wakaamua kuvunja naye mkataba kwa mchezaji huyo. Lakini mchezaji huyo imeonekana kwamba kutokuridhia au kutokuwa na uhakika au kutokupendezwa na kile ambacho Simba amekifanya, na maana kwamba yeye alishawahi kuwa na mkataba sehemu nyingine akaamua kuuvunja kwa ajili ya kuweza kutumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba na wao wakaweza kumtumia kweli mkataba na kufanya naye mazungumzo, lakini Simba walivyoona upepo wao hauendi sawa bin sawia, wakaamua kuvunja mkataba na mchezaji huyo. Na sasa mchezaji huyo ameweza kuibuka rasmi na kupeleka malalamiko yake mbele ya FIFA na kuhitaji kuweza kulipwa au kurudi kulipwa fedha ambazo FIFA wameweza kuzitaja, ikiwa ni miongoni mwa fedha ambazo wameweza kuzitaja ni milioni 110 ambazo mchezaji huyo anapaswa kulipwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hapo hapo pia tunakumbusha kwamba Simba wana kipengele kingine au wapo na deni lingine ambalo wana kesi ya kutakiwa kulipa milioni 294 ambazo ni kosa la kukiuka usajili wa winga wao wa zamani ambao ni Shiza Kichuya, ambapo kesi hiyo ilikuwa ni tangia dili hilo walifanya mwaka juzi, na kwa sasa anatakiwa kuweza kurejesha au kulipa fedha hizo. Kwa hiyo kwa sasa Simba wapo katika hali ya sintofahamu kuweza kuanza kumtazamia mchezaji huyo ambaye aliweza kusajiliwa na Simba, lakini mwisho wa siku Doxa huyo aliweza kuvunjwa mkataba na Simba mara baada ya Simba kuweza kutokufikia malengo yao ambayo walikwisha kujiwekea. Na kwa sasa Doxa ambaye ni Mkongomani ameweza kwenda kuzungumza na FIFA na kuweza kueleza yale ambayo yamemsibu na kuweza kutaka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumlipa au kuweza kutoa kile ambacho anakihitaji. Na Simba wao kwa sasa wamesema hawana cha kuzungumza wala cha kueleza kuhusiana na hicho, lakini kuhusiana na barua kuweza kuwafikia kweli imekwisha kuwafikia. Kwa hiyo wanakaa kama kamati waweze kukaa sehemu moja ili kuweza kujadili kuhusiana na deni hilo ambalo linaweza kuwakabili kwa sasa na waweze kujua ni kipi ambacho wanatakiwa kukifanya. Lakini kwa mtazamo mpaka sasa hivi, kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni jambo ambalo limeweza kuwastusha na kuwastajabisha hichi ambacho kimeweza kuendelea kwa mkongomani huyo Doxa Gikanji ambaye aliweza kuzungumza na FIFA kwa ajili ya kuweza kulipwa hiyo milioni 110 ambazo anazihitaji kuweza kulipwa, sijui kama ni fidia au ni kama anaona alipotezewa muda wake na Simba Sport Club. Endelea kututazama ili kuendelea kupata hizi update ambazo tunaendelea kukujuza, lakini pia unaweza kutudondoshea maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukufahamisha na kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Pia mtazamo wako ni kitu ambacho nakihitaji sana kuhusiana na hichi ambacho kinaweza kuwakuta Simba katika wakati huu ambao wameweza kumuingiza kocha mpya Pablo, na sasa pia wameweza kukutana na ishu nyingine ya kuweza kulipa milioni 110, lakini pia wakitakiwa pia tena kulipa milioni 294 kuhusiana na ishu ya Shiza Kichuya. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kufahamishana taarifa mbalimbali.